Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Na siku ya leo tumeshuhudia mchezo wa kimataifa wa kirafiki kati ya timu ya Simba Sports Club kutoka Tanzania dhidi ya timu ya St George kutokea Ethiopia, mabingwa wa Ethiopia kwa msimu wa 2021 2022. Leo wamecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Leo ilikuwa ni sherehe ya Simba 88 2022 katika wiki ya Simba, na leo ikahitimishwa na sherehe ya Simba Day. Simba leo wamekuwa na shughuli mbalimbali. Kwanza ndani ya wiki hii wametengeneza shughuli mbalimbali za kijamii, wamejishughulisha na mambo mbalimbali, na leo ikawa ndiyo maadhimisho ya Simba Day, Simba Week, na kufanya sherehe kubwa. Sherehe hii iliyoambatana na burudani kutoka kwa wasanii mbalimbali, lakini pia tukaja kushuhudia magwiji wa soka ambao wamewahi kucheza barani Ulaya ila wanatokea Afrika. Yes, wachezaji kutokea Afrika leo tumewashuhudia kwa mara ya kwanza wakitua katika ardhi ya Tanzania kwa ajili ya kuitazama Simba Day, Simba Week. Nadhani ni jambo kubwa watu wengi wamelishuhudia. Nikiwa ninazungumzia swala hilo ni kwamba wachezaji wa zamani, huyu akiwa ni mchezaji wa timu ya Chelsea Solomon Kalou, lakini pia na mchezaji wa zamani wa Arsenal na Barcelona Alex Song, leo walikuwepo siku ya Simba Day. Lakini pia tukashuhudia kuagwa kwa Tadeo Lwanga, lakini pia na Meddie Kagere, lakini pia tukashuhudia Mbabe wa Mandonga yuko hapa naye unaambia kwamba ni mnyama kabisa Shaban Kaoneka. Lakini sherehe zote na mambo yote yakahitimishwa na mchezo wa kirafiki kama nilivyokuambia, ni kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya St George Sports Club, mabingwa wa Ethiopia. Na mchezo huo umetamatika kwa timu hizo kufungana, kwa timu ya Simba sio kufungana tena, kwa timu ya Simba kufunga mabao 2-0, mabao ambayo yamefungwa bao la kwanza imefungwa dakika 45 za kipindi cha kwanza lililofungwa na KD Kibu Denis, jitu la Mtumba. Lakini pia dakika 45 za kipindi cha pili tukashuhudia performance nzuri kabisa kutoka kwa Clatous Chota Chama iliyozaa bao na bao likafungwa na Okla. Yes, ni ingizo jipya, amefunga bao na Simba wakamaliza mchezo huo kwa kufunga mabao hayo. Lakini swala ambalo lina trend katika mitandao ya kijamii ni zile performance za wachezaji wapya. Kuna watu wanasema yes, Augustine Okrah mzuri, ameonyesha performance nzuri. Kuna mwingine anakuambia fulani ni wa kawaida hivi na hivi, lakini kuna watu wanasema huyu mzungu wa Simba tumepigwa. Itakuwa ni mapema kabisa kumkumbuka Kagere. Yes, wanasema huyu mzungu inavyoonekana kaletwa kishikaji lakini hamna lolote. Wanamsema hivi na vile, lakini Haji Sunday Manara anakuambia kwamba yani kama timu ambao wamecheza na Simba ni mabingwa Ethiopia, basi ligi ya Ethiopia itakuwa ni dhaifu. Anamaanisha kwa uchezaji wao, basi kama wamefungwa na Simba, basi timu na ligi yao itakuwa ni dhaifu, haiwezekani timu iwe bingwa alafu icheze namna ile. Anasema mabingwa, anasema kwamba Makolo wamecheza na Mbunyelo. Manara anasema hivyo kwamba mabingwa wa Mbunyelo ndio wamecheza na Simba, ndio maana Simba wamepata ushindi, kwamba Simba wamepiga bomu mochwari, ndio maana wamepata ushindi. Hiyo ndo siku ya Simba Day na Simba wamehitimisha kwa ushindi. Nikukumbushe kwamba Jumamosi ndiyo ngao ya jamii, Simba na Yanga zinakutana. Huenda tukapata tafsiri halisi ya nani ambaye anahitaji makombe zaidi kwa msimu 2022 2023. Tukutane msimu mpya, tukutane ngao ya jamii tarehe 13 ya mwezi wa 8 2022 katika dimba la Benjamin William Mkapa, Yanga na Simba.